Lipokee neno la matumaini majira ya asubuhi, na baada ya neno la matumaini utapokea wimbo huo kwa njia nzuri tena ya kupendeza kabisa. Asante na karibu. Mathew Ndeva ndio jina langu, idhaa ni Radio Fortune Africa. Tulipokee neno Isaya nabii mlango wa 65 mstari ule wa 21. Nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mzabibu na kula matunda, na watapanda mzabibu na kukula matunda yake. Watajenga na kukaa ndani yake, wala hawatajenga na akae mtu mwingine ndani yake. Watapanda na kukula haya matunda, wala hatakula mtu mwingine bila wao kula kwa matunda yao. Maana Mungu kasema hayo, ya kwamba siku zenyu zote zitakuwa za baraka, na Bwana atawahifadhi katika hatua zenyu za kila siku. Endeleeni kumtukuza Mungu. Huwape neema siku zote wakutafutao siku zote. Asante. Na ndilo neno la Mungu, na Bwana alibariki neno lake. Amina, amina, amina. Kulingana na maandiko matakatifu, kitabu cha nabii Isaya, kati ya manabii wakubwa wale Bwana aliwatumia kutangaza habari nzito kubwa ya kupendeza. Haya ni mambo mazuri sana ambayo yanapendeza na tena yanainua zaidi, ya kwamba nasema katika tumaini la kesho, ya kwamba nao watajenga nyumba na watakaa ndani yake. Watajenga nyumba na zaidi ya yote wataishi katika nyumba hiyo. Hawatajenga wakaondoka watu wengine waishi ndani yake. Yaani mikosi, hizo laana na njia za kuondoka kwa mapema kwa ajili ya hizo baraka, watajenga na wataishi ndani yake. Ninatangaza siku hii ya leo ya kwamba Bwana akupe neema, nyumba unaijenga ukaishi ndani yake, ukaishi ndani ya nyumba ile. Watapanda mizabibu na watakula matunda yake. Nasema hivi, utapanda vyakula na mwisho wa safari vitakomaa, vitakuwa na utakula. Haya ni mambo ya matumaini makubwa katika habari za nabii ya Isaya, ya kwamba hakuna mtu atakayejenga nyumba na asiishi ndani yake. Atajenga na atapata nafasi ya kukaa ndani ya nyumba ile. Nasema katika jina la Yesu Kristo, katika wema na fadhili za Mungu na sa ukuu wake Jehova, ya kwamba Bwana atusaidie, atupe neema na nguvu, ya kwamba tutakapojenga tupate nafasi ya kukaa ndani yake. Tutakapopanda vitu katika udongo, neema ya Baba ikashuke juu yetu, vitu vile vikue tupate kula. Rehema za Bwana zituongoze, ya kwamba watapanda mizabibu na watakula matunda yake. Bwana awape neema ya kula matunda ya kazi ya mikono yenu. Bwana awape neema ya matunda ya masomo mliyosoma, ya kwamba umeenda shuleni, Bwana akupe neema ya matunda kwa ajili ya kazi ya mikono yako. Neema ikapatikane. Umesoma na hujaona kazi ikipatikana, nasema matunda ya kazi yakaonekane. Umewasomesha watoto lakini matunda ya kazi ijaonekana. Natangaza katika neema ya Jehova asubuhi njema kabisa ya kwamba unakula matunda ya jasho ya masomo. Uliowapeleka shuleni watakukumbuka, ya kwamba watasoma na mwisho watakapofaulu watakukumbuka, watakupa neema. Utanunua shamba, utaishi ndani yake. Utanunua ploti, lazima utakaa ndani ya ploti hiyo. Utakula mema matunda ya jasho lako. Bwana atakusaidia. Haya ni mambo mazuri sana katika nguvu za unabii. Nabii Isaya anaposema ya kwamba watapanda mizabibu na watakula matunda yake, nasema watajenga nyumba na wataishi ndani yake. Rehema za Mungu zikulinde majira ya asubuhi. Rehema za Mungu zikulinde mchana wa leo, ya kwamba utanunua gari na utalitembelea gari lile mpaka wakati ambapo utaliuza na kununua lingine, maana Bwana akasema hayo, ya kwamba vitu vyako vitaishi mikononi mwako, havitatoroka, havitaliwa na adui, havitatoroka, adui hatatoroka navyo. Lazima utavipokea vitu vyako, na kibali cha Mungu kitakuwa juu yako. Na siku hii tunatangaza Mungu wa Israeli, muumba mbingu na nchi, anayefahamu misingi ya dunia, yeye ni mwaminifu, akulinde na akutunze, na kila alichoahidi ukipokee katika jina la Yesu Kristo. Jehova, umelinena nasi kwa neno lako. Tumelipokea neno kwa njia iliyo nzuri tena kupendeza. Na ndiyo wakati huu tunatangaza Mungu wa Israeli, huyu anayenisikiza, anayenitazama katika mitandao, neema ya Baba imtoshe, nguvu zake zimuonekanie, umlinde atokapo tena ingiapo. Atakapovipanda vitu atakula matunda ya vitu vile.
Atakapokuwa amejenga, ataishi katika neema ya nyumba yake. Utampa fedha za kusimama na kuendelea. Utaibariki kazi ya mikono yake, kila hatua yake itabarikiwa. Atalindwa kulingana na jinsi nabii anavyosema ya kwamba Bwana umesimama naye na umemtunza na kumbariki milele. Wewe ni Mungu na umebaki Mungu milele, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Na neno litadumu milele, ili neno tunalolihubiri litadumu milele. Mungu akulinda, akutunza, akubariki na akutende mema kwa ajili ya siku yako, siku ya baraka. 45 61 46 8 namba yetu. Pia unaweza sema kituo hiki maombi na pia kifedha, ni jambo la kupendeza sana. Kwa nafasi hii nzuri ya kupendeza na kuombea Mungu amani ya kulinda akutunze, na hilo limekuwa ni neno la matumaini. Nami hapa Mathew Ndeva, kwa wakati mwema tena wa kupendeza, uwe na siku bora tena nzuri ya kupendeza mno. Asante na kwaheri kwa sasa.